Kwa majina naitwa Rauf Saidi na hii ni Masasi One Online TV. Tarehe 1 mwezi wa 4 ndipo Mwenge Kitaifa unafunguliwa, na mwaka huu ni bahati nzuri kwa wanamtwara kwa sababu Mtwara ndipo utafunguliwa Mwenge wa Uhuru hapa Tanzania mwaka huu 2023. Nipo na vijana wa UVCCM, lakini pia nipo na vijana kutokea Chuo cha Maendeleo FDC Masasi. Tupo nao kwa ajili ya kuzungumza, watuambie wamejiandaje kwa ajili ya zoezi la kupokea Mwenge hapa Masasi, na tunafahamu tarehe 9 ndipo utapokelewa kwenye halmashauri ya mji Masasi.
Kwa majina naitwa Mohamed Salumu, ni mwanafunzi wa Masasi FDC.
Labda kupokea Mwenge umejiandaje mpaka sasa, maandalizi yako yakoje kwa ajili ya kupokea Mwenge wa Uhuru?
Sisi kama wanafunzi na vijana wa CCM tumejiandaa vizuri katika kuhakikisha kwamba tunaupokea mwenge ambaye kwamba kwa mwaka huu tunashukuru tumepata heshima kubwa kwamba mwenge unawashwa hapa mkoani kwetu Mtwara.
Labda kwa upande wako wewe ni mwanafunzi, hivi nitajie sifa mbili au kazi mbili za Mwenge.
Kazi ya kwanza ya mwenge ni kwamba inafanyaje? Inapita katika kufungua miradi mbalimbali hapa nchini kwetu Tanzania. Kwa hiyo tunashukuru, kiukweli tunashukuru na tuna hamasa kubwa.
Ya pili atakusaidia dada yako hapa.
Okay.
Unaitwa nani dadangu?
Kwa majina naitwa Isabella Jonathan Mapunda, ni mwanafunzi wa FDC Masasi.
Naam. Umejiandaje kupokea Mwenge, lakini pia tuambie kazi moja ya Mwenge. Ya kwanza ishahitaji ya kaka yako pale.
Kwa kuwasha mwenge tumejiandaa vizuri sisi kama wanafunzi, na pia faida mojawapo ya mwenge kupita katika mkoa wetu ni
Yeah.
kuweka watu wawe huru, kujua kuwa wapo huru katika nchi yao, kwa kuwa mwenge unawakilisha na kufichua maovu yote.
Asante sana. Unaitwa nani dadangu?
Kwa majina naitwa Esther Andrea.
Ndio. Umejiandaje kupokea Mwenge wa Taifa?
Nimejiandaa vizuri kupokea mwenge.
Kikubwa unachotamani ukione siku ya Mwenge?
Nitafurahi nikiona mwenge wenyewe sana.
Utafurahi. Ushawahi kushiriki kabla hujaja kwenye CCM? Ushawahi kushiriki labda kwenye harakati zote za kukimbiza Mwenge aidha au maandalizi ya Mwenge?
Hapana, ila huwaga nahudhuria na napenda sana.
Unapenda? Asante sana.
Haya.
Naam, lakini pia tuko na mwenyekiti wa UVCCM wilaya ya Masasi, ndugu yetu Sefu Nantusi. Naye tuambie kama uongozi wa UVCCM wilaya ya Masasi wamejiandaje kupokea Mwenge wa Taifa.
Asante sana. Kwanza kabisa tunashukuru kitaifa, mkoa wa Mtwara tumepewa heshima kubwa sana ya kuuwasha mwenge. Kwa maana Mwenge wa Uhuru mwaka huu 2023 kitaifa utawasha mkoa wetu wa Mtwara. Hii tunampongeza Mheshimiwa Rais kwa kutuheshimisha hilo. Lakini pia sisi kama umoja wa vijana wilaya ya Masasi tumejipanga kikamilifu sana kuhakikisha Mwenge wa Uhuru tunashiriki na tunauwasha, na tuko tayari kuwasha. Hadi sasa tunaendelea na mazoezi, tuko hamasa iko kubwa, tunahakikisha mwenge huu hatutouangusha, tutashinda mwenge zote kuwasha walizotangulia. Sisi lazima tuwe wa kwanza na tumejipanga kikamilifu. Kama umoja wa vijana, vijana wako imara na hamasa ipo kubwa ya kutosha. Lakini kama wilaya yangu ya Masasi, kwa maana na halmashauri mbili, kwa hiyo mwenge pia tumejipanga kikamilifu kuupokea na kuukimbiza na kuufikisha kila sehemu kwenye ufunguzi wa miradi na kuona ni namna gani mwenge unatimiza azma yake ya kuunganisha watu, kuweka kitu kimoja.
Katika miongoni mwa miradi ambayo inazinduliwa kwenye Mwenge mwaka huu, je, kuna mradi yoyote ambao upo tayari huenda umeshaujua ambao upo chini ya vijana wa UVCCM?
Kwetu sisi kama umoja wa vijana tuna miradi ambayo itazinduliwa na mwenge, lakini kama mwenge unavyojua, kwa maana sasa hivi mwenge zamani ulikuwa haukagui miradi, lakini kwa sasa kwa sababu ya maboresho umepita unakagua miradi, na sisi kama halmashauri zetu zote mbili zimejipanga kikamilifu kuhakikisha unaupitisha mwenge yani kukagua kwenye ile miradi ambayo tayari imeshapangwa, na miradi tayari imeshapangwa, na sisi tumejipanga miradi yetu kwenye halmashauri ya mji na wilaya yote iko salama, iko vizuri. Tuna hakika kabisa mwenge ukipita miradi yote itapita kwa kishindo na kwa alama kubwa.
Mwenge unaangazia zaidi mazingira mwaka 2023. Je, kama wana CCM, wana UVCCM, kuna sehemu yote labda mmeandaa sehemu maalum kwa ajili kuweka kama alama kwamba Mwenge 2023 ulikuwa kwa ajili ya mazingira, aidha tumepanda miti kwenye hichi kitalu kwa ajili ya hilo zoezi?
Sisi kama umoja wa vijana shughuli zetu za kila siku ni kuhakikisha tunaisaidia serikali yetu ambayo iko madarakani inayoongozwa na Daktari Samia Suluhu Hassan. Kama itakumbuka kwenye maadhimisho ya CCM, UVCCM kimkoa ulifanyika katika wilaya yangu ya Masasi na tulifanikiwa, tulipanda miti zaidi ya 600 kwenye hospitali ya halmashauri ya wilaya ya Mbuyuni, na tulifanikiwa pia kupanda miti kwenye kituo cha afya cha Nagaga. Kwa hiyo kwenye swala la utunzaji wa mazingira tuko kipaumbele, na hivi leo tuko hapa kwa ajili ya kuhakikisha mazingira ya hospitali yetu ya wilaya Kwa maana inakuwa salama, Mkomaindo inakuwa salama kwa kufanya usafi na kuhakikisha tunatoa kila kilichokuwa hatarishi kwa jamii au watu wanakuja kupata huduma kwenye hospitali yetu ya hapa. Kwa hiyo leo tuko hapa kufanya usafi. Hii yote ni kuona namna gani na sisi tunaienzi au tunaanza kuidumisha kauli mbiu ya mbio za Mwenge inayosema tunza mazingira, okoa vyanzo vya maji kwa ustawi wa viumbe hai na uchumi wa taifa.
Naam. Bana, kutokea kwenye hospitali ya halmashauri ya mji Masasi Mkomaindo. Mimi ni Rauf Saidi na hii ni Masasi One Online TV.